Bana, kwaje mwanangu?
Bwana kwaje ndugu yangu?
Za siku.
Mzuka sana.
Hatuonani.
Mungu ni mwema mishemishe.
Bana, pole kwanza, hongera.
Nashukuru sana.
Hongera kwa ndoa mpya.
Nashukuru sana. Kwa ndoa ipi sasa?
Si nimeona mpoto na nini pale, alafu mbona shemeji mimi kama aliniaga hivi.
Sijaoa mimi bado. Alikuwa gaje?
Aliniambia bana, naona mimi nimeshindwa na nini na nini.
Kweli?
Na baadaye nikaona kwenye mitandao amechafua sana.
Kwamba ameshindwa. Ameshindwa nini sasa?
Ameandika pale sijui nini, wewe si umefanya nini, lakini nikawa naona si mambo ya wimbo na nini, sielewi.
Tutampigia simu tumuulize.
Tumpigie?
Tutampigia wewe sasa. Si usema alikupigia?
Nimpigie hapa.
Au wewe usema ulimpigia?
Unanikubalia nimpigie?
Au wewe usema ulimpigia?
Ndio, yaani sasa hivi unanikubalia nimpigie?
Utampigia hata baadaye.
Mimi nataka nimpigie mbele yako.
Hapa sasa wewe siwezi kuruhusu umpigie.
Kwa nini sasa utake?
Baadaye utampigia.
Hajarudi nyumbani.
Sasa hayo ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo umeona hapo nisalimie ili uniulize haya mambo au nini?
Sasa mimi ni ndugu yako, si unajua.
Ndio.
Mimi ni ndugu yako, lakini sasa nataka kujua.
Nashangaa hujanifuata nyumbani, umenifuata hapa.
Wewe si upokee simu zangu?
Niko busy na interview, nasambaza wimbo mpya.
Sasa mbona mimi nimetagi wimbo wako na nimekutagi ukajua na mimi nafahamu.
Wewe si unajua kama mimi nimetoa nibusu.
Mbona hilo jambo mimi nalifahamu?
Sasa kama unajua sasa kwa nini mambo sisi tukaongea nyumbani?
Hebu tuongee ukweli. Shemeji karudi au?
Sawa ya kwangu, wewe kurudi kutokurudi wewe inakuhusu. Au wewe ndio umemtorosha?
Alafu nasikia mama mkwe anasema akikukamata anakutia makofi.
Namba yako si ni ile ile? Nakupigia simu.